Wakati uko unakutana na mtu mkubwa, soit mtu mkubwa kwa mtu mkubwa, watu wanaweza ni ile kuforcer mwanadada kufanya naye kitendo cha ndoa, soit mwanadada kuforcer mwanaume kufanya kitendo cha ndoa bila kutaka yake. Lakini kufuatana na innovation ya mpya ya sheria yetu kwa sasa hivi, viol inakuwa défini comme effet ya kuintroduire kitu bila mapenzi ya mtu mu orifice ya aina yoyote ile. Yaani nataka kumaanisha kwamba viol saizi ni effet unaweza kutanisha mtu anaanza pendana na dada mloko, usote dada kupendana na garçon mtoto, ile déjà inakuwa ni viol. Kupendana na ule mtoto utakuwa kupendana naye kusudi ufanye naye kitendo cha ndoa. Hata ule mtoto mdogo akuwe na 17 ans avec 11 mois, anakuitikia mlale naye, yaani ujue vile yeye ndo anaitika yeye mwanadada, yeye ni mtoto mineur. Ukifanya ile kitendo cha ndoa, yani unajua vile directement que unafanya infraction ya viol. Uso hata kama utakuwa akupénétrer naye, mais effet tu ya wewe kukamata ulimi yako unaingiza mlisikio ya ule mtoto mdogo, mlisikio lulimi yako, yani vile directement que una commettre infraction ya viol. Hata kama hizi kwa lulimi, inaweza kwa sababu tuseme kitu fulani sababu bic, unakata bic soit ma kitu chochote kile tu unaingiza soit mkinywa yake, soit mulisikio, yani fasi yote wanataka orifice, unajikuta kipande déjà uko na commettre infraction ya viol. Na ongelea hiyo zaidi sana parce que unakutanisha kule mangambo ya kule kuma parquet, kuma dossier, unakutanisha kijana anakuwa anashangaa comment est-ce que nilivioler alors que mimi najua sikumforcer, hein, tulipatana naye, anaanza kushangala parce que ni kitu kinyakuwa anayua. Infraction ya pili nitapenda kuongelea ni kuhusiana na gisi mkubwa alisema pale, arrestation arbitraire. Zaidi sana wazalendo wanakuwa na hiyo problème, nakutana na mtu usiku, mtu hana mashaka ya aina yoyote ile, hana hata objet d'infraction, mtu afanane hata haiko sema anatoka commettre infraction ya aina yoyote ile, lakini kama tu anakuwa na conflit naye mzalendo mwele usiku anamkamata, ale wewe tunatembea na wewe kuanzia saa hii kama ni 20 mpaka sitaingia 5 ndio nitakurudisha kwako. Ile déjà inakuwa ni arrestation arbitraire parce que unamkamata ule mtu na hana problème yoyote, kisha contre son gré. Usote unamkamata ule mtu mausiku, wewe ule unaenda na mbeba paka kwenda mpigisha, unaenda mrwadisha kumulongwe. Parce que ile ndio zaidi sana inakuwa kwa lalaloni. Unaenda mroweka mumai ule mtu. Ile déjà inakuwa infraction kwa commettre. Unamroweka mumai parce que alifanya nini? Alors que kazi ya wazalendo haiko si ni ba agent de sécurité. Sauf que bako appelé kwa accompagner ndo ba agent de sécurité ou ba agent de l'ordre. Sasa wakati wewe mzalendo unajikuta huko busiku parce que unaona wazalendo huko autorité, unaanza kufanya mabras de fer na autorité, mtu swata alikuwa kwa ndio alikuwa commettre infraction mwale mausiku, wewe ule unamkamata na unaenda kwanza mroweka, baada ya kumroweka unampiga fimbo, baada ya kumpiga fimbo na unamuarrêter. Uko appelé état comme accompagnement ya agent de l'ordre. Wakati unamkamata ule mtu uende umshindikize, umbebe kwa agent de l'ordre, ndio batajua kazi yenyewe batafanya. Na ingine nilikuwa penda tuongelee kisi mitango kwa kiloko ilikuwa ni juu ya défense légitime. Mzalendo unakatazwa kuua mtu, unakatazwa kupiga mtu. Sasa ukiua unacommettre infraction. Sasa unaweza ukafanya aje wakati unajikuta mwisho unakutana naye pamoja iko na silaha, hiyo silaha ako napenda ndo akuue nayo, hiyo silaha ndo objet yake ya commission ya infraction soit ya vol. Vike unakataziwa wewe mzalendo jeune fulani wowote ule kucommettre infraction ya kuua, or ule mtu déjà yeye ashakuwa na arme anapenda akuue, uko présumé ukimuua ule mtu déjà unacommettre infraction ya homicide, soit volontaire soit involontaire. Utafanya aje? Nilipenda kuongea défense légitime parce que ni cause de justification ina permettre mtu malgré commettre infraction itakufanya ile infraction isikuwe comptée comme commise par wewe.
Sasa ile défense légitime comme justification, wakati unaona mwizi anakuingilia mwako uko na silaha. Ha? Pale kama naona unaweza kuwa na kitu kokote kile mikono, unaruhusiwa kumpiga. Lakini siku ile mtu anakia ingia kwako, anakia kamata ndo kuku yako, anakia iba kuku hana hata kitu. Wewe ushakamata kisu unamchomeka. Utasema sema no, ulimuua juu ya kujitetea. Ila haiko kujitetea hivi.
Unasema nini? Uko unaongea nini? Mabamba kuku ya kuwembo.